Bana, ni siku nyingine tena na ni exclusive interview. By the way, tuna mrembo Brenda. Brenda ni wa akina dada ambao wanafanya vizuri sana kwenye masuala mazima haya ya kuigiza. Ni mtu ambaye ameweza kucheza na aina za teknolojia mbalimbali kwa sababu the way ambavyo alivyokuwa na act kuanzia East Africa TV kwenye series za familia mpaka sasa hivi anazidi kupiki. Tunamuona kwenye masuala mbalimbali ya kiuongozi, lakini pia anaendelea kutoa episode kadha wa kadha kwenye platform mbalimbali. Tuko naye hapa right now, nyuma kamera yuko Kashmiri. Mambo vipi Brenda?
Poa, zako kwema.
Kwema. Hivi Brenda, mimi nataka kujua kitu kimoja. Una maintain vipi status yako na shughuli hii unayoifanya?
Mi huwa nasema kila siku, muda wa kazi ni kazi, muda wa maisha yangu privacy, bado nitabaki nitaishi maisha yangu privacy kwa sababu kuna maisha baada ya kuigiza. So najitahidi, naweza kupambana. Kuna muda nafanya kazi zangu binafsi, kuna muda nafanya kazi za kuigiza. Nina uwezo wa kufanya hivyo. Yeah.
Unatajwa kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao mnavishinda sana vishawishi. Sijui napatia.
Ni kweli. Na ndio maana hujawahi kunikuta kwenye skendo yoyote, na ni kwa sababu najitambua na najua nini nafanya na natamani kubaki kwenye status, na ndio maana unaniona nimebaki kwenye status ya bila skendo, nimebaki kuwa msafi mpaka leo kwa sababu nimeweza kushinda vishawishi sana.
Hiyo ni akili yako binafsi au malezi ya wazazi?
Obvious ni malezi na kujitambua na kujithamini, kwa sababu ninaamini kwenye kujithamini unaweza kwanza mtu mwingine anaweza kakuchukulia tofauti kwa sababu wewe unaanza kujipenda na kujithamini kwanza. Kwa mwingine hawezi kuchukulia kawaida. Yes.
Moja ya kauli ambayo ulitoa kwenye mitandao ya kijamii ni ulizungumza kwamba kuna mtu alikufuata na kiasi kingi cha fedha, begi la fedha, lakini ukamkataa katu katu. Lakini baada ya pale nikaona comment za mashambulizi zikaanza kumiminika kwamba haiwezekani bana, anakataje pesa? Kwani uigizaji wanaofanya kwa sababu gani? Si anatafuta pesa? Muongo huyo. Hivi ilikuwaje ile Brenda?
Mimi huwaga naamini kwenye ukweli. Naamini mimi ndo najua ukweli, lakini na huyo mhusika, I hope aliyenifanyia interview, yule mhusika alimfuata. Kwa mujibu wake aliniambia kuna mtu kweli alimfuata. Akamwambia ni kweli huyo dada alikataa hizo pesa. Na siku zote huwa nasema hivi, mimi naamini kwenye kutafuta pesa ambayo ni binafsi, ambayo ni halali kabisa. Yani ambayo mimi naitafuta kwa nguvu, nikiamini kabisa hii ni pesa yangu halali. Na ndio maana narudia tena, nimeweza kushinda vishawishi kwa sababu vishawishi ni vingi. Kwa sisi maarufu na wenye mionekano kidogo, angalau Mwenyezi Mungu amewajalia, tunapata vishawishi vingi na wanaume wengi au watu ambao wanatuona wanaamini sisi ni watu rahisi sana. Sasa mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao nimeikengua hiyo kauli, nimeitengua au nimeikengua hiyo kauli kwamba msanii au sisi wasanii wa kike ni wa rahisi. Sisi sio rahisi, sio wote. Wapo lakini sio wote, ikiwemo mimi ni mmoja wapo. Yep.
Na una maintain vipi hii? Mimi nataka uniambie the way unavyo maintain hivi vishawishi. Yaani unatumia mbinu gani? Unakunywa maji mengi sana au inakuwaje? Ni nini ambacho unakifanya?
Mimi bado najiamini sana na watu wengi, wengi wangu wa karibu wanasema mimi navimba. Si umepata, ushakupata hiyo skendo?
Okay.
Kama hujawahi kupata hiyo skendo basi niwe mimi, watu wanasema ninavimba. Obvious mimi navimba. Yaani na tabia ya kujithamini, kujiona, yani kwamba like mimi situmiki ovyo. Na ndio maana kwenye mahusiano utakuta mimi na mahusiano mamoja tu ambao kila mtu anayajua ni hayo hayo. Kwa sababu vishawishi ni vingi. Na mimi naamini kwenye pesa yangu. Jamani, mimi nina hela mboga. Yaani ninayo hela kununua vitu vidogo vidogo ambavyo mimi navipata ninayo. So sina sababu ya kushawishika, na naamini nikishashawishika au nikishajitumia mimi basi sita focus.
Okay.
Yes.
Okay.
Obvious mimi huwa na focus na vitu vyangu.
Labda tuachane hapo, lakini japo tutarudi kwa sababu kukupata wewe pia ni mtihani. Uko busy sasa. Kwanza hongera, unafanya kazi nzuri sana Brenda. Safi sana Brenda. Jana tumeona post ya Nana Dolls akiwa anasema kwamba yeye binafsi anatumia mwili wake kupata fedha. Mimi najua kwamba wewe pia ni kiongozi kwenye taasisi mbalimbali za masuala ya kisanaa. Kauli hii unaichukuliaje?
This is no comment kwa sababu kila mtu na maono yake, kwa sababu yeye nadhani anaona hivyo na mimi najua anaongea vile kwa sababu umeona hizo ulizokuwa unasema kwamba comment. Unajua waja wanapanikisha. Mimi sijawahi kuishi maisha kwenye mtandao. Hicho alichokijibu Nana naamini ni kwa sababu amepanikishwa na waja, na pia ni kwa sababu ametoka kuonyesha gari yake kwamba amenunua gari nzuri. Sasa watu wanamwataki kwamba inawezekana amenunua gari nzuri kwa kutumia mwili wake, na yeye ameweza kuwajibu. I don't think kama mtu ambaye anajiuza anaweza kusema kama like mimi najiuza, no, sidhani. Ni comment tu za waja za mitandaoni, na ndio maana mimi sijawahi kuishi kwenye maisha ya mtandaoni. Na mimi hata kunitumia comment yako mbovu, I swear nakupita.
Yaani waje mtakuja kutuua.
Okay. Okay, hivyo unafikiri Brenda, kwa nini watu walikuwa wanapinga kwamba huwezi ukapewa pesa alafu ukaacha kufanya vishawishi ambavyo labda unashurutishwa na vitu kama hivyo? Unafikiri kwa nini watu wengi walikuwa wanasema kwamba haiwezekani? Wewe binafsi unasema kwamba uliweza kushinda jaribu, lakini komenti na watu wanakuataka kwamba hakuna, haiwezekani, sio kwa wewe. Unafikiri kwa nini walikuwa wanafikia kiwango hichi? Unafikiri labda ni kwa nini?
Mimi nahisi ni maono yao na labda wanaamini kwa sababu wanawake tunapenda hela. Mimi mwenyewe napenda hela, shoga zangu. Mimi napenda hela sana, lakini mimi naamini kwenye hela ambayo ni halali. Nilijaribu kuwapa mwongozo namna ile yule mtu alitaka kuni convince kunipa ile pesa, haikuwa kihalali. Yaani hata ungekuwa ni wewe nadhani ungepata wasiwasi. Kuna mwingine angejilipua, lakini leo tunaona watu wanauawa, tunaona watu wanakatwa viungo, tunaona watu wanafanyiwa vitu vya ajabu, picha zinaenda kwenye, nadhani unaelewa, mtaa wa saba kule zinaenda. Unafikiri ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hizo pesa ndogo au kwa sababu ya kutokuwa na msimamo na kujua wewe unataka nini. Kuna mtu mwingine anasema mimi nampenda Brenda labda kwa umbo lake lile pale, nitatumia gharama zozote zile. Sasa wale watu sisi tunakutana nao, hata nikifungulia kwenye simu hapa, I have a lot. Yani wengi, mtu anaweka dau kwamba like na huyu ninakuwekea, au mwingine anakuambia nakupa kiasi gani, let's spend yani siku moja na vitu kama hivyo. Sasa kama mwanamke wewe hujajitambua, utatumika afu utajikuta tayari umezalilika. Mimi na familia na watoto nizalilika kwa sababu milioni 30, wakati mimi mwenyewe kwenye account nayo, wakati mimi mwenyewe nafanya biashara zangu, kwa nini? So nimeweza kushinda. Yani siwezi kumwaminisha mtu mwingine, lakini mimi ndo najua nimeshinda. Na narudia tena, aliyenifanyia interview muhusika alimfuata akamwambia it's true, huyo dada alikataa pesa. It's true. Kwa sababu huwezi kukutana na mtu asiyekujua usiyemjua anakwambia naomba tuspendi begi hili hapa la hela. Wewe usuki. Yaani kwa nini usuki? Kwa nini akupe? Hana familia, hana ndugu, hana shida yeye, familia yake haina matatizo. Kwa nini anipe mimi milioni 30? Au hilo begi la hela kwa nini anipe? That means kuna tatizo. Haya, ningechukua milioni 30, ningekatwa jicho, ningekatwa kiungo chochote, ningepigwa picha, ningeenda mtandaoni. Haya, kwangu mimi ingekuwa linaletea faida gani? So ni kujitambua tu, na ninaamini siwalaumu ambao bahati mbaya picha zao za mbaya zinatoka, lakini ninaamini pia hizo ndo changamoto.
Okay.
Yes.
Hivi Brenda, ulishaumizwa kwenye mahusiano wewe?
Nini?
Ushawahi kuumizwa kwenye mahusiano?
Kuumizwa? Baby, nimeumizwa. Nimeumizwa baby. Hiyo sidhani kama kuna mwanamke hajawahi kupitia.
Ilikuwaje?
Bwana. Nilimkuta baby wangu anachati na mtu. Yeah. Anachati na mtu ambaye ni ex wake. Yeah, sijawahi kufumania hivi lakini niliwahi ku find out anachati na hivi kwenye message za kawaida.
Ukachukua hatua gani?
Ai, kwa vita. Yaani ilikuwa vita, alafu mimi ni wale ambao wanaamini sana kwenye mahusiano, na ndio maana mimi nimetulia na mahusiano mamoja kwa muda mrefu, au sina skendo au unikute nahangaika. Ilikuwa vita na mimi I'm a short temper. Mimi jamani na tatizo la short temper. Nilimwambia tu tuachane. Yaani sikufikiri hata mara mbili. Yaani nikamwambia tuachane, naona utanitoa kwenye focus, kwa sababu mimi ni wale watu ambao nakwepa sana vishawishi. Narudia tena guys, mimi nakwepa sana vishawishi. Na nadhani mnaelewa nguvu, akili, mawazo, umaarufu, mwili ambao watu wanahangaika nao kwenda nao Uturuki nao. So napata vishawishi vingi sana, lakini naweza kukwepa na nakwepa kwa sababu ya mahusiano nilionao ili mwenzangu awe safe. Kwa sababu otherwise na hata yeye mwenyewe hawezi tena kuwa safe nikiwa nahangaika. Sasa nikakuta kitu kama hicho, I was like, ah, okay.
Okay. So mara nyingi unaonekana ukimfagilia sana Mona Lisa. Sijui kuna siri gani iliyojificha. Mimi nataka uniambie sababu kuu za kumfagilia Mona Lisa. Mara nyingi naonaga unamposti sana Mona Lisa, naye Mona Lisa naye anakuposti sana. Mna undugu?
Hatuna undugu kabisa. Ila narudia tena, mimi naamini kwenye vitu vizuri. Mimi ni msanii ambaye naamini kwenye kipaji. Dada yangu, she's my sister by the way, ni rafiki wa dadangu kabisa. So she's my sister too. Ile kabisa ni family friend na sisi. Ninaamini kwenye kazi zake kwamba ni mtu ambaye ameweza kufanya kazi bila skendo, na leo tunamzungumzia hapa. Na mimi nimepita kwenye hizo njia, naamini ninaweza kufanya kazi bila skendo na watu wengi wakapokea kazi zangu. So ni mtu tu ambaye nampenda tu kulingana na aina ya maisha na kazi zake ambazo anazifanya ambazo zinafanana na kazi zangu.
Okay.
Sio kwamba na copy, nope, ila mimi ni character wenye misimamo wa design ya kwake, kwamba sihitaji skendo.
Okay. Hivi sasa hivi unatuambia kwamba uko kwenye mahusiano, ni umeolewa kabisa rasmi?
Hapana. Sijaolewa.
Mnaishi?
Hapana. Sitaki ndoa.
Kwani utaki leo asa Brenda, hebu ngoja kwanza kwambie kitu, ngoja kwambie kitu kimoja. Mimi najiuliza kitu kimoja kwamba wewe unakuwa ni mtu wa namna gani? Pesa hutaki, Ndoa hutaki. Unataka nini?
Hiyo jamani ya ndoa msiseme jamani, hiyo just a joke. Hakuna mwanamke asiyependa kuolewa, ila kwa sasa hivi mi bado. Yani nina watoto wawili, nimeadapt mtoto mmoja, kwa nina watoto watatu.
Eh?
Yeah, na naona kama vile wakati bado ukifika labda, lakini ninaamini zaidi kwenye kutafuta hela.
Okay.
Yeah.
Na huyu ambaye umezaa naye ndo atakuoa, sio?
Tuseme inshallah, sina uhakika. Unajua mambo yanabadilika.
Okay, so tuashumu labda una mtu. Ni vigezo vya mwanaume gani ambavyo wewe ungependa kuwa naye?
Good question. Mi sipendi vingasti.
Kulelewa, Umlee mtu, sio?
Mi jamani sipendi kulea. Hapana jamani, mi sipendi mwanaume jamani, afu mnanishobokea, mi sipendi, msinifanyie hivyo. Mimi mwenyewe nataka kulelewa bwana, msinifanyie hivyo. Wananishobokea sana watoto wadogo. Haki ya Mungu nakwambia, wanaamini kama siwezi kuwataja, lakini lika lile ndogo 20, 25, 26 humo, yani wanaamini mimi tunalingana.
Kina nani hao?
Guys, mimi siwe sawa, lakini mimi siwezi kulea mwanaume, siwezi.
Sasa si urembo ulionao?
Mimi nitakudharau ujue, kila siku namwambiaga nani, hata Roja nilimwambia mimi nitamdharau kwa sababu siwezi kulea mwanaume jamani, mimi mwenyewe nataka kulelewa, nataka
Kwa Roja ataka umlee.
ni kwenye ile interview.
Okay.
Unakumbuka nifanya ile interview ya Karima Story?
Naikumbuka.
Yes. Nilimwambia siwezi kulea vingasti kwa sababu mimi mwenyewe nataka kulelewa. Alafu mwanamke hajaumbiwa hivyo jamani. Alafu wanawake wengi tunapenda mtu mzima, yani ni dili na baba sio mtoto. Kwa sababu nikiwa na mwanaume ambaye kidogo amenizidi akili, amenizidi dhambi, amenizidi kila kitu, ataweza kunisaidia mimi pia kwenye kuvuka kwenye maisha, kuvuka kwenye vishawishi, kuvuka kwenye vitu vingi, kwa sababu anaweza akanisaidia nje ya mtu na mpenzi wake. Kuna extra ambako labda naumwa, labda kazi zangu, labda biashara zangu anaweza kusimamia. Yeah, labda najenga anaweza kusimamia, lakini kwa mtu ambaye namlea hawezi kufanya hizo kazi. Yeah, so karakta ya mwanaume anayempenda jamani ni anayejitambua, awe na lipala.
Eh? Awe na nini?
Kipala.
Kipara kabisa. Kwa nywele ni utaki.
Kipala. Miss 20.
Vitambi.
Kiaina yani kile
Hivi okay. Tuje kwenye muonekano wako. Ni moja ya mastaa ambao wanaigiza ambao wana ushawishi mkubwa. Yaani kuna ile kwamba ukimuona Brenda ni mashallah, vimelea fulani hivi wengi wanasimulia hilo. Una maintain vipi huu urembo wako?
Jamani ni kazi. Mimi nakula mlo huu. Nafanya mazoezi kidogo lakini nakula mlo mmoja.
Ambao ni wa namna gani huo?
Inategemea, lakini nakula mara nyingi vitu vikavu. Mfano labda ndizi, labda kuku mkavu, kama ni nyama chukuchuku, yani hivyo. Sio mtu ambaye anakula mafuta mafuta. Japo sasa hivi kwa mtu anayenijua tayari nimeongezeka. Yes. Ila najaribu kupambana. Mimi nakula mlo mmoja jamani. Asubuhi nakula maji tu ya kidogo, usiku sili kabisa. So ku maintain ni ngumu, ila namshukuru Mungu kwa sababu kazi yangu inanihitaji niwe hivi. Nikiongezeka hapa tena sina kazi, alafu mashabiki nyinyi mnataka niwe hivi. Yaani mimi na follow instructions zenu. Najua mimi ni mfanyakazi. Mabosi zangu ni nyinyi.
Okay.
Yeah.
Brenda, ukiwa na hasira una control vipi hasira zako?
Mwenzangu mimi ame short temper. Mimi nikiwa na hasira, zamani nilikuwa navunja vitu. Sasa hivi mimi ni mlokole, ni Mkristo wa imani ya kilokole. Nimesali sana, hiyo imenipita, lakini huwa nalia sana. Yaani nalia, yani nalia, yani kama uko karibu naweza tu nikakushika hivi. Yaani nataka kulia, nisipolia nitakuchukia na hatuwezi nani. Ni lazima nilie.
Okay.
Yeah.
Una maadui wewe?
Wengi. Hai! DM yangu nikufungulia hayo mitusi yao, mimi naoga sana. Kabisa zoea sasa.
Wanasemaje?
Wengi wao utakuta, hey, wewe ulivyo yani hapo kwa mfano labda umepost kapicha chako tu, unaonionyesha ile shepu shepu lako malaya tu. Sasa jamani mimi nifanyeje? Yaani mimi mpaka nachanganyika. Sasa nyinyi mnataka nifanyeje? Sasa mimi nivaeje dila? Ba msimfanyie hivyo bana. Na nyinyi tafuteni basi wadui wa maana bwana. Alafu wote ni wanawake utakuta.
Hivi Brenda, usafi wako ulionao, ina maana nguo waga unafua mwenyewe nini au wao ni wale wa dry cleaner?
Mimi kwa mtu ambaye ananifahamu, mimi napenda kupika, napenda kufua, napenda kuosha vyombo. Yaani ndo kazi ambazo nazifanya nyumbani mwenyewe. Mimi sipikiwi kabisa. Mimi napika, nafanya kazi zote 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 mwenyewe, hata kufua nafua mwenyewe. Yeah.
Kwani ubandiki kucha?
Inategemea. Mimi ni watu wanasema natural, mwachie nani? Mwachie misitu, lakini mimi napenda kuwa natural. Napenda kuwa natural, natamani wewe unione nikiwa hivi. Yaani kama mtu akikwambia, "Eh, jamani kae kadada labda karembo," mfano, natolea mfano. Uwe mrembo kweli, sio mrembo kwa sababu umefanya kitu Fulani extra, yani kwamba mtu aone akujue maybe you are beautiful. Ndio maana unaona hata skin yangu mimi sijaibandua kwa sababu naamini kwenye urembo wa asili. Yes, hivyo. Kwa hiyo mimi nabandika kucha tu pale ambapo kwa either na shughuli au na kazi, lakini otherwise mimi sibandika kucha.
Okay. So far 2025 tunaweza kusema ni miongoni mwa mwaka bora sana kwako.
Alhamdulillah.
Lakini pia tunakwenda 2026.
Yeah.
Tukutegemee katika position gani sana sana? Na pia kingine kwa kumalizia, unahisi kwa nini uongozi unakuamini kukupaga nafasi mbalimbali au wasanii wenzako waliokuzunguka?
Mimi naamini, narudia tena. Mimi naamini mimi sina skendo. Watu wanaamini kwamba siwezi kuchafua, yani siwezi kuwachafua. Kwa hiyo wanajua kabisa tukimpa huyu kitu au huyu akishiriki kitu fulani basi kitaenda, kwa sababu ukiona followers wangu wa Instagram ujue wananipenda kweli, kwa sababu sina skendo. Na followers 200,000 na ngapi? 39. Wale wote wamenifollow, sina skendo, lakini wamekuja na wanaona kazi zangu, so naamini kama wananiamini.
Okay.
Yes.
Mbona ile picha na muda mrefu sana hujawahi kubadilisha? Kuna siri gani pale?
Picha hivi.
Ile yenye chui chui na ile nguo yako.
Yaani na pia inasema definition of beauty. Lazima umeona na yenyewe haina makorokoro mengi. Alafu ni picha ambayo mimi binafsi naipendaga.
Kwa itabadilika ile.
Hiyo haibadiliki, tuiache tu hivyo.
Bwana alikuwa ni Brenda, dada wa Kitanzania, mrembo mzuri kwanza, mwenye by the way nimekaa hapa lakini nimeambulia mengi sana mema ya nchi. Endelea kuwa nasi kwa updates zaidi, au sio?